Awali yote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya mchezo wetu wa mwisho kumalizika dhidi ya Singida Fountain Gate kwenye uwanja wetu nyumbani na kupata matokeo ya goli 1-1, tuliendelea na maandalizi yetu na mchezo dhidi ya Azam hapo kesho. Tunakwenda kucheza mchezo mgumu kwenye mahitaji ambayo tunayo. Ninaamini na tuna mchezo mgumu kutokana na nafasi Azam walionayo na mahitaji yao. Tunaamini tunacheza na timu bora Azam kwa maana ya rekodi ya matokeo yao. Ni timu kwanza ambayo inaenda kucheza finali ya FA Cup hiyo, lakini pia ni timu ambayo ina wachezaji bora ukianzia kwenye goli lao, mafulbeki wao wote wawili, wana option kwenye central defender, wana Amoa, wana Manyanya, wana Bangala, kwenye midfield tena wana Faisal, wana Jibril Sila, wana Nado, wana nani, wana Sopu. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina wachezaji ambao wanaweza kujitolea. Kwa hiyo sisi kama JKT kwa maandalizi tuliyoyafanya ni kwenda kuheshimu Azam, lakini japo tunahitaji matokeo ya alama tatu. Kwa sababu naamini mchezo wetu wa kesho tukishinda tutajiweka salama zaidi katika msimamo wa ligi kuu katika msimu huu. Wenzetu Azam wana kikosi bora, yani kwenye mstari wao wa mbele wachezaji wanaoanza na wanaokuja nyuma wote ni wachezaji wakali, ni timu kali, ni timu nzuri, ni timu ambayo kweli inatumia nafasi. Ndio maana nimezungumza kwamba tunaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Azam, lakini tutawaheshimu sana kwa sababu sisi tunahitaji alama katika mchezo wetu wa kesho. Hivyo hatuwezi kuruhusu kutengeneza makosa ambayo yatatugharimu tuweze kukosa alama tatu katika mchezo wetu wa kesho. Kitu pekee cha kumshukuru kwamba tunawashukuru viongozi wa JKT Tanzania kwa ujumla wake na kiongozi hasa mkuu wa jeshi na mashabiki wa JKT Tanzania kwa support yao. Hawajakata tamaa timu yetu kwanza tulianza vizuri, tukaja katikati tukayumba. Sasa hivi tumesimama, mimi naamini tutaendelea kwa safari tulionayo kuipambania timu yetu iendelee kubaki ligi kuu na iendelee kubaki salama katika msimamo.
Kama wachezaji, saikolojia iko vizuri, tumejiandaa vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu tuna afya. Na tunachokiomba kwamba mpaka ikifika kesho wote tuamke salama ili tukaukabili huo mchezo. Kwa hii saikolojia, kwa kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo ambao unakuja mbele yetu kesho, na imani kwa mmoja mmoja anajiandaa vizuri kiakili na kimwili na kitimu, wote sisi tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kwamba tutaenda kucheza mchezo mzuri kama alivyosema mwalimu hapo kwamba Azam ni timu nzuri kweli, lakini pia mechi nzuri inachezwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo wao ni wachezaji wazuri na sisi pia ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo mwisho wa siku dakika 90 zitaamua nini ambacho sisi tumekipata, lakini sisi kama sisi tunajiandaa na tumejipanga ili tuweze kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana. Swali mchezaji?
Sisi kama wachezaji tunaangalia tebo na kila mchezo ambao tunacheza ukipita umepita. Kwa mchezo wa kesho, kwa tebo ambayo ilivyo na pointi zetu ambazo tunazo, yani mchezo muhimu sana kwetu, yani ni zaidi ya fainali, kwa sababu kama nilivyosema kwamba sisi tunahitaji alama tuweze kupata ili tuweze kusogea juu. Azam nao kama nilivyosema kwamba nao wanahitaji alama ili waweze kusogea juu. Kwa hiyo hii ni fainali. Kwa hiyo kwetu sisi tumejipanga vizuri sana ili tuweze kufanya vizuri, afu kiangalia ndo mchezo wetu wa mwisho katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwamba tutaenda kupambana kufa na kupona ili tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Labda Hassan, mmekuwa
Na imani kwenye maisha lazima ukosee ili ujifunze. Kwa kwamba tunapata nafasi kweli tunakosa, lakini tunajifunza kila siku. Kwa hiyo na imani katika siku ya kesho kama Mwenyezi Mungu akijalia, zikipatikana nafasi wachezaji watazitumia vizuri tu. Watatumia vizuri tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho, tufanikiwe kupata alama.
labda neno kwa mashabiki na uongozi wa JKT kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi nashukuru kwanza, niendelee kuwashukuru zaidi na zaidi viongozi pamoja na yote ambao wanatokea, lakini bado wanatusapoti. Pia mashabiki wetu siku zote tunapokuwepo wao wanakuja. Yaani kwamba wasikate tamaa, kesho tunawahitaji. Yaani wao ndo chachu ya ushindi katika mechi zetu. Kwa hiyo tunawaomba waje na tutapambana kwa ajili yao.
Yes, maybe the one of the biggest problem we have, it's of course it's about recovery, because we play Saturday away, a long trip. So now it's important to manage the players, to take care of them, and to make everything possible for them to be in a good condition for tomorrow. We know that it won't be easy tomorrow again, because like I said before, there's no easy game in this championship. But now we are 3 matches until the end of the season, and everybody knows the situation on the league table. So for us, the problem is simple. We need to win the last 3 matches.
Welcome. If you are to, coach, if you are to refer the previous match against JKT, whereby you won with the interval of 2-1, with the interval of 1, Difference, it was a 2-1. Now you're going to play away from your home. How difficult will it be to face JKT Tanzania to their home ground?
Yeah, because JKT is a good team, and you can see that the game is different for most of the team between the first round and the second round. So we know that it won't be easy. We know that we need to be at 100%. Of course, it will depend too about the physical aspect, like I said, but the mindset will be important one more time.
Coach, do you have any pressure in the second position, like the pressure that you are getting from the opponent?
I don't think, no, we don't have pressure because the problem is simple. I think it's a new situation now. And it's some teammates, they did not think at the beginning of the season that the three matches before the end of the championship, the situation will be like that. So we don't have any pressure. The pressure is not for us at all because we continue our road. We have, like I said, we have a project. This first season, it's a part of the project, but we don't have any pressure. Let's say that the only pressure we can have is to play well because we like to play football. We like to play, we try to play a nice football and to be efficient, of course. But seriously, we don't have any pressure. We let the pressure to the other team.
Maybe any words for the fans and the management of Azam FC towards the coming match against JKT tomorrow?
Yeah, but like I said, we saw in Mwanza that we have a fan with us, and it was very nice to have them behind the team. We will need them tomorrow again and until the end of the season. Now we are moving step by step. We know that this step, if I talk about the three matches, this step is really important, really, really important for us.